Viongozi wa kamati tendaji, parokia, urika na vyama vyote vya kitume, wapendwa waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Nitumie nafasi hii kuwaalika nyote kwanza kumshukuru Mungu kwa safari ya mwaka mmoja mbele yetu. Lakini pia niwaalike sisi tumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu katika mambo mengi aliyonayo mezani kwake, amechagua kusali pamoja nasi siku ya leo. Tunasema Mhashamu Baba Askofu Mkuu, asante sana. Nitumie nafasi hii tu kutaja wazi kwamba nilipokuja hapa nilikuta mipango yote imepangwa vizuri. Kwa hiyo haijawa kazi ngumu kwetu kuendeleza kile kilichokuwa kimejengwa vizuri. Nimshukuru Padre Timothy Maganga pamoja na timu nzima kwa kuwa walilijenga kanisa, kanisa halisi la watu. Niseme Baba Timothy, asante sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa mwaka huu mmoja tumepata zawadi ya Wakristo wapya kwa maana ya sakramenti ya ubatizo pamoja na kupokelewa kutoka katika madhehebu mengine na dini nyingine, Wakristo wapya 170. Tunamshukuru Mungu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waimarishwa wetu kwa mwaka huu mzima ambao tunaumaliza, tumepata waimarishwa 54 kwa sakramenti ya kipaimara. Tunamshukuru Mungu. Kwa mwaka huu ambao tunamaliza, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tumefanikiwa kushuhudia ndoa na kuwakabidhi mamlaka ya kwenda kuishi kama mume na mke na kushinda nguvu za adui familia 9. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunaendelea kufanya kazi ile tuliyokabidhiwa kijiti na watangulizi wetu, kuendelea kulijenga kanisa, kanisa halisi kwa maana ya watu. Nikushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa yale maneno ambayo yamenitia nguvu zaidi ulipotaja katika homilia yako, tuipende parokia yetu, tupendane sisi kwa sisi, wale walio karibu, wale walio mbali, tupendane, na ndio tutaweza kufanikiwa katika safari yetu ya kujitakasa na kujitakatifuza. Kwangu niamini na kwa wengine yamekuwa maneno ya kututia nguvu ili utume ule ambao Mungu ametuwekea mbele yetu tuweze kuendelea kuufanya. Tukushukuru sana kwa nasaha, Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Niwashukuru wote kwa namna ambavyo kila mmoja anavyoshiriki. Kuna nyakati nilijiuliza, anaendelea kuomba Mungu, lakini Baba Askofu Mkuu ametuahidi kuendelea kusali, kutuombea. Kakumbuka mwalimu wangu wa saikolojia aliyekuwa anasema kwamba ukiwa na kimo kifupi basi tegemea tu utakuwa na mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu mara nyingi wafupi tunafikiri tunadharauliwa, na labda sio kosa langu, labda ni kimo changu. Kwa kuna mahali nilikuwa mkali sana, lakini nitumie nafasi hii kusema kwamba Mungu ni mwema, na kwa sala na maombezi ya Baba Askofu Mkuu Tunayo matumaini ya kuangalia mwaka mwingine tunaoweka mbele ya Mungu leo ili tukaweze kufikia yale tunayoyatazamia. Endelee kuwakumbusha kwamba yale maneno ya Zaburi ya 125 aya ya kwanza na ya pili mara zote yanatuambia, yule anayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hatikisiki kamwe, habaki imara milele. Na kama vile mji wa Yerusalemu unavyozungukwa na milima, ndivyo ambavyo Bwana anavyowazunguka wale wanaomtumainia sasa na hata milele. Mtumainie Mwenyezi Mungu, atufanye imara, atuzunguke kwa ulinzi wake. Niwashukuru nyote na niwatakie heri na baraka za mwaka mzima, tukitazamia mafanikio katika mwaka mwingine. Asanteni sana.